Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ibana, mambo vipi mtazamaji wa Dream Online TV, lakini pia mfuatiliaji na mwanafamilia pia, karibu sana niweze kujuza taarifa zote zilizochukua nafasi ikiwemo pamoja na draw ya Klabu Bingwa Afrika robo finali, Simba kapangwa na nani, Esperance na nani na wengine wengi. Karibu sana, hii ndio sehemu sahihi na kudondoshea namna ilivyokuwa kuhusiana na hicho. Upangaji wa ratiba ya robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika almaarufu kama Champions League Africa umekamilika, huku mabingwa Tanzania Simba Sports Club wakipangiwa kuvaana na TP Mazembe Englebert iliyoanzishwa mwaka 1939, ikiwa ni miaka mitatu baada ya Simba kuweza kuanzishwa mwaka 1936. Sasa Simba itaanzia nyumbani kutokana na mfumo wa michuano hiyo, kwa kuwa walimaliza wakiwa nafasi ya pili katika kundi D. Upangaji huu wa ratiba unaendelea jijini Cairo, Misri, na Simba imewakilishwa na CEO wake Kretos Magori pamoja na mwenyekiti wake Swedi Nkwabi. Simba ilimaliza kundi D katika nafasi ya pili na ikajulikana mapema kuwa ina nafasi ya kukutana katika timu tatu zilizokuwa vinara makundi ambazo ni Wydad Casablanca, TP Mazembe ya Congo au mabingwa tetezi Esperance ambao ndio walichukua mwaka uliopita ama msimu uliopita. Kumbukwe moja kati ya ratiba ambazo zilikuwa nasubiriwa kwa muda mrefu ni pamoja na Simba atapangwa na nani kunako mashindano haya. Sasa Simba imepangwa na Englebert TP Mazembe ya DRC Congo, ilianzishwa mwaka 1936. Kumbukwe kwamba TP Mazembe imekuwa ni mfalme kwa miaka kadhaa kunako klabu bingwa Afrika ama kunako shirikisho pia kunako ligi mbalimbali barani Afrika. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa ni pamoja na TP Mazembe kuweza kushuka katika viwango vya Afrika kwa kipindi cha hapa karibuni, ikiwa ni pamoja na kutokuonesha uwezo mzuri wanapokutana na timu kubwa zikiwemo Al Ahly na timu nyingine za mbalimbali za Afrika, ikiwemo timu pia ambayo wanashindana vikali huko Congo, nikizungumzia AS Vita ambayo ilifungwa na Simba. Kwa hiyo vyote kwa yote hayo ndo ama hiyo ndo ratiba rasmi kuhusiana na Simba kukutana na TP Mazembe ya Congo. Kwa hiyo Simba anarejea Congo tena kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba shughuli inakuwa pevu, lakini wakati huu wakianzia hapa nyumbani Tanzania kucheza na TP Mazembe, baada ya hapo wataelekea kule Congo kwenda kucheza robo finali ya pili kuweza kuangalia nani atakayetinga hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa Afrika. Je, Simba wana nafasi katika hili? Changia maoni yako. Simba wako sehemu salama katika robo fainali ama wamepangwa vibaya ama wanaondokea hapo? Na je, kama unaamini kama Simba pia wanaweza katinga hatua ya robo fainali, unaweza ukachangia maoni yako ukaandika chochote kuhusiana na hilo. Ikumbuke kwamba Constantine wamepangwa na Esperance ambao ni mabingwa tetezi hawa. Mamelodi Sundowns wamepangwa na Al Ahly ya kule Misri, Horoya na Wydad Casablanca. Simba dhidi ya TP Mazembe ya DR Congo Englebert. Yote kwa yote, kila heri Simba kunako hatua ya robo finali. Mimi naitwa Kevin Novati kutoka hapa Dream Online TV, nimekusogezea mchongo huu. Unaweza ukaniita Novat Junior. Check me on Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Kevin Novat, alafu tujuzane mengi na mengineyo mengi kwa ajili ya hili. Acha maoni yako kuhusiana na taarifa hii, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu inaitwa Dream Online TV kwa ajili ya kupata taarifa zote mbalimbali. Big shout kwa wanangu wote ambao mnafuatilia story zote. Pia ikumbukwe hii ni sehemu salama na sahihi kwa ajili yako wewe ambaye ni mpenda taarifa za michezo, uchumi, biashara, siasa na mengine mengi tunajadili hapa kwa kina zaidi. Lakini kumbuka ni sehemu sahihi pia ya wewe kuweza kujipatia taarifa zote bila kikwazo cha aina yoyote. Asante na nikutakie wakati mwema kwa utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali.